Mathayo Mtakatifu. Amen. Kuanzia hapo 21. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sikio lako, maanake ujumbe huu ni kwa ajili yako. Wewe ndio umeandaliwa leo. Ikiwa kuna watu wamekosekana, wewe ndio umeandaliwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na upokee huyu, na ninaamini kuna kitu kinaenda kukutendekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hata nivue hii. Asante. Vuta tu. Hata ukikatika mkono hauna shida. Amen. Tunaingia katika kitabu cha Mathayo. Mathayo pale 21, tutaanzia hiyo moja. Baba, libariki neno kama lilivyo. Neno lako lina nguvu, limejaa uweza na utakatifu mkuu. Ndio maana Baba tumekusanyika katika hekalu hili kwa ajili ya sauti yako. Na ndio maana Bwana tuko tayari sasa kufungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako, masikio yetu kwa ajili ya neno lako. Basi Bwana ukaweze kutubariki na utupe moyo wa kuhifadhi na utupe moyo wa kubarikiwa. Tupe moyo wa kufahamu neno lako jinsi ambavyo Bwana Roho wa Bwana ataenda kutuongoza sisi sote. Najua Roho wa Mungu ataenda kuongoza yule anaenda kutuhubiria na wale ambao wanaenda kusikiza. Sote Baba ukatuunganishe kwa laini moja, kwa maana neno lako lina nguvu na lina uweza na mamlaka na lina ufunguo Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka yote. Pokea sifa na utukufu, kwa maana utaanza nami na utamaliza nami, katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, sote tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Basi sitachukua wakati, nataka twende moja kwa moja katika neno la Bwana, na ulisikie vizuri hili neno. Likikugusa usiwe kama wale ambao wameenda nyumbani ama wameenda matangani wamelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Likaweze kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yule ambaye amekosekana siku ya leo, umwambie kama ungelienda ungetoka na kitu. Amen. Haleluya. Mimi nimekibeba changu na hiki ni changu. Haleluya. Kwa maana Mungu ndiye alikuwa ameniandalia hiki chakula leo. Asifiwe sana Yesu. Hebu twende.
Amen.
Yeah.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia 1 inasema, hata walipokaribia Yerusalemu
Yes, achi. Hata walipokaribia Yerusalemu
na kufika Bethfage
na walipofika Bethfage
katika mlima wa Mizeituni,
katika mlima wa Mizeituni,
ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili
Yesu akamtuma John na mwingine akiwaambia,
akiwaambia, enendeni mpaka kijijini,
nendeni huko kijijini kwao.
Kile kinachowakabili.
Wewe hiyo maiki sitaki unisumbue tafadhali. Hata sana sana sio hivi. Angalia vizuri huko. Sitaki kusumbuka na mic. Kama hizo zingine hazitumiki, shusha chini zote. Amen.
Amen.
Hiyo ndio mimi sipendi. Usitutatize, tunataka kusikia neno. Tutaki kusikia brrr, brrr. Amen.
Amen.
Endelea.
Enendeni mpaka kijiji kile
Enendeni mpaka kijiji kile ninachowapatia,
kinachowakabili, na mara mtaona punda
utaenda kuona punda pale amefungwa
amefungwa na mwanapunda pamoja naye,
na mwanapunda pamoja naye.
Wafungueni mniletee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa inazungumzia kuna wanafunzi wa Yesu walitumwa, kwa maana kuna watu kuanzia wazazi mpaka watoto wamefungwa kule kijijini kwao, wamefungwa pale wanapojitafutia riziki, wamefungwa. Ninakwambia leo, wacha nikatumike kwako, wacha nitumike kwako, wacha nitumike kwako. Aliyekufunga wewe, aliyefunga familia yako, aliyefunga boma lako, leo naenda.
Sema tena, aliyefunga wewe, aliyefunga watoto wako, aliyefunga maisha yako. Yaani hata kama kuna kijana hapa, wewe mzazi wako hayuko, utaenda kumkomboa, maana wewe ni mtoto wa huyo mzazi. Tuma wanafunzi wake. Sisi tunahubiri habari gani za Yesu? Nimetuma kwako. Kama kuna mtu anajua kwamba nimetuma kwake, mpigie Yesu makofi mazuri kwanza. Sasa wacha nitumike. Si nimetuma kwako? Wacha nitumike. Si ni hapa Yerusalemu? Wacha nitumike. Haleluya. Endelea.
Na kama mtu akiwaambia neno,
Na kama mtu yoyote atawaambia neno,
semeni Bwana anawahitaji.
semeni huyu mtu si wa kutumikia mizimu tena, si wa kukaa tasa tena, si wa kuabudu michawi tena. Huyu nimetuma afunguliwe. Na ninasema sasa, nimetuma kwako mama, usiabudu wachawi. Nimetuma ili ufunguliwe, nimetuma ili ubarikiwe, nimetuma ili ukombolewe, nimetuma uwekwe huru. Sema haleluya. Nimetumwa, usijali, wacha watu waje. Nimeambiwa nisisikize sauti za mchawi, nisisikize yale madhabahu za kwenu, nisisikize sauti ya mtu mwingine. Wewe nisikize mimi na wewe sikiza Bwana, kwa sababu nimetuma kwa ajili yako. Hata hapa sihubiri mbuzi, hapa nahubiria watoto wa Bwana, hapa nahubiria watoto wa Mungu ambao nimeitwa kwa ajili yenu, ambao nimeletwa kwa ajili yenu. Ninasema funga kamba za punda, maroho ya punda, maroho ya mateso, maroho ya kunyanyaswa, maroho ya kudhulumiwa, wewe na wazazi wako, kuanzia leo hiyo roho ikamatwe na itoke kwa mwili wako katika. Wacha Bwana akakufungue, wacha Mungu akakufungue. Kila roho iliyowekwa kinyume chako, kila madhabahu yaliyowekwa kinyume chako, wacha nikatumika kwako, wacha nikatumika kwako. Hayo maroho yatoke, hayo majini yatoke, hizo vifungo reka pa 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 pa, waliofunga maisha yako, waliofunga familia yako, ninaachilia moto, fire.
Jina la Yesu.
Ikabosa, nimetumika kwako, wacha nitumike kwako. Haijalishi ni maroho gani, haijalishi ni magonjwa gani. Nimeambiwa nisiangalie magonjwa, nimeambiwa nisiangalie madhabahu za kule nilikotoka. Nimeambiwa niseme wewe nimeitwa kwa sababu yako, mimi nimeitwa kwa sababu yako, mimi nimeitwa kwa sababu yako, nimeitwa kwa sababu yako, nimeitwa kwa sababu yako, nimeitwa kwa sababu yako, maroho yatoke, nimeitwa kwa sababu yako, madhabahu zivunjike, nimeitwa kwa sababu yako, maroho yatoke, nimeitwa kwa sababu yako, kila roho ya shetani ing'olewe ndani yako, maroho ya majini yang'olewe ndani yako, maroho ya mapepo yang'olewe ndani yako, katika jina la Yesu. Likababosaya rimamokapa, hakuna uchawi utakutawala. Sitasikiliza sauti za mtu mwingine, sisikii madhabahu ya kwenu, sisikii hayo, maana mimi nimeitwa. Sisikii talaka, sitikisi Biblia, sisikii hiyo talaka, talaka sisikii. Matuma wewe mtumishi wa Bwana ukafunguliwa, mtumishi wa Mungu ukawekwa huru katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Rikababo, nimetuma kwako Liga baba, ndio maana umepatikana hapa, ndio maana umepatikana hapa. Haijalishi wewe ni mhuduma, haijalishi wewe ni mtu aina gani, ninaambiwa nisisikize yale maroho ya kule kwenu, fitina za kule kwenu, uchawi wa kule kwenu. Nimeambiwa nisisikize, nimetumwa kwako kukufungua wewe na watoto wako, kukufungua wewe na maisha yako, kukufungua wewe. Sikababu rima mama baba, nimetumwa kwako, sijatumwa mahali kwingine, nimetumwa kwako, kwako nimetumwa, kwako nimetumwa, kwako nimetumwa.
Lazima ufunguliwe. Hawezi kunituma bure, hawezi kunituma bure. Huyu Mwokozi Yesu hawezi kunituma bure. Yesu ameniambia, wakiuliza hao, waambie nimetuma watu wakafunguliwa, waambie nimetuma watu wakakombolewa, waambie nimetuma watu wakapewa hayo maroho ya matalanta, hayo madhabahu zilizowekwa juu out. Rimababosa, nimeambiwa nimetuma kwako, haijalishi ni wakina nani waliozunguka maisha yako. Nasema natumika leo, nikatumike, nitumike kwako, nitumike kwako. Kila roho iliyowekwa kinyume chako, inayofunga maisha yako, ikaondoke, ikaondoke, ikaondoke katika jina la Yesu. Ikababosa, nimetuma kwako, wacha nitumike kwako, wacha nitumike kwako, wacha nitumike kwako. Hakuna vifungo tena, wacha nitumike kwako. Wewe punda na mwana punda, rima mama mama mama, resatara baba, rima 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 rekasataya ribasana Yesu Elisa, umenituma kwao, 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 wakaokolewa, wakaweka huru, nasikia ujumbe ya kwamba wakafunguliwa wewe na watoto wako na maisha yako kwa jina la Yesu. Umenituma kwao, umenituma kwao, Baba wafunguliwe, Baba wakombolewe, umenituma kwao, wakaweka huru, umenituma kwao, wakawakomboe, umenituma kwao, wakaweka huru, unawaweka huru, unawaweka huru, unawaweka huru maisha yao, unawaweka huru, umenituma kwao, wao na watoto wao. Baba mama mama, rekekere Baba, umenituma kwao, umenituma kwao, umenituma kwao, umenituma kwao, umenituma kwao, umenituma. Baba, umenituma kwao, wewe na watoto wao. Yesu umenituma kwao, Baba umenituma kwao, nami ninawekelea mkono kila anayeguswa na mkono huo, Baba akaweza kufunguliwa, maana umenituma kwao. Natangaza ufunguo, natangaza kufunguliwa. Mama, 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 wewe na watoto wako umenituma kwao, umenituma kwao, unawafungua Baba, umenituma kwao, unawaweka huru, unanituma kwao. Rimababosaya, umenituma kwao, rimimaba, umenituma kwao, unawaweka huru, umenituma kwao, umenituma kwao, umenituma kwao, hiyo maroho ya punda rimababosaya, umenituma kwao, unawafungua Baba, umenituma kwao, umenituma kwao.
Iliyofunga maisha yako, hakuna kitu kinafanyika, bali punda amefunga tu pale, anazunguka tu pale. Yesu ameniambia ninakutuma huko wakafungua, nami ninasema Baba, ninawafungua, wacha kufunguliwa, wacha kufunguliwa. Hiyo roho ya kutumika, hiyo roho Baba ya roho ya punda inafungwa na watu kuanzia leo. Hiyo roho Baba, roho ya vifungo ikarabosa ikatolewe kwenye mwili wake, roho ya vifungo Yesu ibabosaya Yesu ikikarabo Yesu maisha yake, familia yake Yesu ina roho ya mateso ibabosaya Yesu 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 inatangaza kufunguliwa, inatangaza kukombolewa, kila uchawi, kila machupa ibabosaya madhabahu zote uchawi wao Yesu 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 ibabosika Yesu Masia ibaba Yesu Masia unawakomboa waliofungwa na waliosongwa na leo Yesu ikabosaya waliofungwa walioonewa Yesu madhabahu matawi ikalalo leo Baba wanakombolewa waliofungwa ikabosaya maroho ya punda ibo idai Yesu ikalalo yake ikamamama maisha yake ninatangaza ukombozi, ninatangaza ukombozi kwa maisha yake, kwa mwili wake, kwa familia yake, ibabosaya Yesu kila roho Baba inayotumwa kinyume chake ya vifungo ya punda ibabosaya ikanamo idai Yesu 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 kila madhabahu Yesu kila uchawi Yesu kila midomo Yesu wanafunguka kila madhabahu kila roho ya vita kwa maisha yake ibabosaya ikikanamo Yesu Baba unamkomboa yeye na watoto wake, yeye na mke wake, yeye na ndoa yake ibabosaya Yesu imamoya Yesu ikataya Yesu madhabahu Yesu imamonia Yesu ikalabo maisha yake ayayayaya ujana wake leo ni leo wanakombolewa, wanakombolewa walikofungwa ikarabosa Mungu anafungua ikaya atatumikiwa misimu tena Yesu ikalabo Yesu ina Yesu ikalabo ina Yesu naweza kila mara Baba waliyomfuata kinyume nyume, madhabahu mabaya, maroho mabaya, Yesu anafungua, anakomboa hayo maroho ikalala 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 madhabahu ikalala uchawi ikalala ibabosaya Yesu kila roho Baba inamaba ikaya Yesu kila madhabahu wanayofunga maisha yao ikaya Yesu idayalabo ikalalo isataya inamo isataya ya vifungo ya madhabahu ibayana inaharibu madhabahu leo ni leo ukombozi, ukombolewe wote Yesu Yesu maisha yake, ndoa yake, watoto wake, yeye mwenyewe Yesu imamo madhabahu imamo matawi imamo Yesu ikataya maroho mabaya yanayomuwinda ikalabo inabomoa madhabahu itaya ina yavifunga Yesu Yesu iyarabo ash. Baba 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 kila roho Baba italala yaliyofunga kwa maisha yake, kwa watoto wake, kwa mwili wake, kwa ndoa yake, kwa kazi zake, kwa mume wake, kwa huduma yake. Yesu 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 Yesu. Likababa kila.
Roho ya vifungo yaliyofunga maisha yake, yaliyofunga ndoa yake, yaliyofunga mtoto wake, yaliyofunga mwili wake, rika baba baba, ninatangaza moto wa Yesu, ninatangaza moto wa Bwana, kila roho ya uchawi, ya majini, ya mapepo, ya kafara, Yesu, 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 Yesu. Molewe, deliverance ni yako, ukombozi ni kwa ajili yako, haijalishi wewe ni nani. Reka baba baba busa setaelabuki rimomo rekakaro rimoseka rinabababo, kila roho ya punda komboa watoto wako, kila roho ya punda inayofunga maisha yako, inayofunga huduma yako, inayofunga, unakombolewa wewe na maisha yako, unakombolewa wewe na watoto wako, unafunguliwa wewe. Yesu, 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 Yesu. Inua mikono yako juu. Enuka mahali kama umekaa. Oh my Lord. Oh my Lord. Tazama mikono hii. Tazama mikono hii Baba. Tazama mikono hii. Tazama mikono hii. Tazama mikono hii. Hawa ni wale walikuwa wamefungwa. Hawa ni wale walikuwa wamerogwa. Hawa ni wale walikuwa wagonjwa. Hawa ni wale walikuwa na vifungo. Umenituma kwao. Tazama mikono hii. Tazama Bwana. Tazama Baba. Kila walivyoinua mikono, amefika kwa familia zao, imefika kwa watoto wao, imefika kule nyumbani, imefika Bwana. Oh my Lord, nimekuona, nimekuona. Masia, tazama mikono hii, ni wale waliorogwa, ni wale waliofungwa, ni wale ambao wanahitaji utetezi, ukombozi kwa maisha yao. Wabariki, wafungue, waponye, waweke huru katika jina la Yesu Kristo. Asante, unaweza shukisha. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa kuwa imekupendeza itendeke kama ulivyopanga. Basi Bwana, kwa kile kipindi kilichosalia, nakikabidhi mikononi mwako. Hizi roho ni zako, hazitatumikia mizimu. Ni wewe Mungu utawapanda wewe Yesu, na utawaongoza wewe, katika jina la Yesu, amen. Tengeneza nafasi kwa Tengeneza nafasi. Amenituma kwako. Kamba za mauti, kamba za magonjwa, kamba za umasikini. Haleluya, hosana. Thank you Lord. Tuendelee. Weka tu sasa, sikiza ujumbe wa Bwana. Tasikia tu Roho wa Mungu akisema imalize. Yes. Yes.
Amen. Ilikuwa Mathayo Mtakatifu 21, tumefikia mstari wa 3. Inasema, na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Jiulize, Yesu atapandaje punda watu wawili? Ni kwamba atatawala maisha yako.
Amen.
Amekuja mpole, si yule mchawi aliyekuja na fujo na usiku. Huyu ni mpole, ile anakuja kukufungua wewe na maisha yako na ile familia yako. Yeye ndo atapanda sasa. Alikuwa amekupanda, na ndio maana tumetumwa kwa wale waliofungwa ili wakaweze kufunguliwa na Wawekwe huru wao na watoto wao. Oh my Lord. Mwambie binti Sayuni, leo yake sio kama kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa kuanzia leo maisha yake. Endelea.
Wakamleta yule punda na mwanapunda.
Wakakuja mbele ya hapo mbele wakaombewa yule mwanapunda. Hata unaona kumekuja wamama, wazee na hata watoto.
Amen.
Na kila aliyemwekelea mkono, wewe ni mama na mtoto wako yuko hapa. Spirit yako imeenda kufungua huyo mwingine. Imeenda kumfungua katika jina la Yesu.
Yale maroho yalikuwa yamemfanya akae vile visivyo, yale maroho yalikuwa yamemgandamiza, na wewe yalikuwa yamekugandamiza. Leo ninasema Roho wa Bwana amepanda juu yako, anapokupanda yeye anafungua vile vifungo vya kishetani.
Amen.
Amen.
Endelea.
Wakamleta yule punda na mwanapunda,
Wakamleta yule punda na mwanapunda,
wakaweka nguo zao juu yao,
wakaweka nguo zao juu yao,
naye akaketi juu yake.
naye akakubali huyo mama kwamba Yesu palilia maisha yangu. Kijana akasema pia mimi nitangulie maisha yangu. Yule mama akasema paa hapa. Mzee akakubali, Yesu niongoze wewe, maisha yangu ni wewe, watoto wangu ni wewe.
Kila aliyekubali kumpokea Bwana, lazima Yesu awe juu yako.
Lazima Bwana awe juu yako ya kile kitu unaenda kukifanya, iwe ni huduma, iwe ni kazi, chochote unachoenda kukifanya, Yesu ametangulia hapo, Yesu ametangulia hapo. Ya. Ribazaya.
Jina la Yesu.
Yesu hawezi kukupanda kama bado kuna vifungo. Aliagiza kwanza nikuhubirie ulifunguliwe.
Aliagiza kwanza itumike kwako ile vifungo vya pale, yale madhabahu ya pale, yale madhabahu ya kule, vile vifungo vya uchawi, yale maroho ya uchawi, yale vifungo vya magonjwa, yale maroho ya magonjwa lazima yatoke kwanza.
Anatamani kwenda malishoni. Aoni Yesu anakupeleka malishoni. Leo anakuongoza vizuri.
Amen.
Leo lazima ukakombolewe.
Amen.
Hakika ninaamini yale Bwana anasema, lazima kuwe na ukombozi, lazima deliverance ifanyike, lazima kuwe na ukombozi. Kutakuwa na changes kwa ndoa yako, kwa mume wako, kwa ujana wako, kwa uzee wako, kwa mke wako, lazima kuwe na changes.
Lazima kuwe na mabadiliko. Oh my Lord. Oh, sababu. Endelea. Endelea.
Amen.
Yeah.
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani.
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani. Yes. Yes. Hebu nizielewe, nielewe. Wakati punda amefunguliwa, amepanda na Yesu sasa. Alafu kuna watu walikuwa wanangojea habari mbaya kwako. Vile unavyoingia wanatamani kukutandikia red carpet,
Maana uchawi wao umeshindwa, wanatamani kutandika hiyo uchawi wao umeshindwa. Vile walivyopanga sio vile unavyoenda, vile walivyotabiri sio yale waliotabiri. Haleluya! Mkutano ni wale walikuwa wamefunga punda kwa sababu waliambiwa mwalimu nimetuma huko, na wakasema ya kwamba huyo Yesu ndo amenituma. Wacha nilikwambia mama, kuna watu wanangojea habari mbaya huko nyumbani, wanangojea habari mbaya hapo, majirani wanangojea habari mbaya huko, makazini wanangojea habari mbaya, lakini ukiwa na Yesu ndani yako, vile utaingia hapo watapiga shangwe. Ukiwa na Yesu ndani yako, hata wale wachawi wataongea wakati huo. Sema amen.
Mtu apokee, mtu apokee. Natengeneza jina lako, nataka nitengeneze maisha yako. Mimi nimetuma kwako, mimi nimetuma kwako,
Ninakuhubiria wewe, niliyetuma kwako, ninakuhubiria wewe, uliyetuma kwako, ujumbe huu ni wako. Wale waliotabiri, wale waliotutabiria, wale waliokunenea, hata wanaume waliokuacha wakakwambia utanirudia, Maana utateseka. Hata yule mwanamume aliyekuacha, aliyekukabilia, Bwana inasema atapata habari tofauti na ile aliyoiongea, maana alijua maroho yake aliyokurushia yatafanya kazi, lakini Yesu anakufungua na hiyo maroho, anakufungua, anakuweka huru. Sema Jesus.
Na watu wanangojea habari mbaya,
Yes.
sio vile watazisikia, sio vile watazisikia.
Yes. Yes.
Rika baba baba baba, watakuona, watakuona, washindwe na kuongea, wataona wenzao wakikukaribisha vizuri, hata wao wataingia kwa hiyo grupu, hata wao wataingia kwa hiyo grupu, waseme nimemwona anakuja,
Yes. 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 Yes.
Wataingia hao. Nakwambia unafunguliwa wewe, hata na watoto wako, hata na mume wako, hata na mke wako, lazima ufunguliwe. Hakuna maroho yatakutawala, ni Yesu pekee atakayetawala.
Oh my Lord. Na mtu ananielewa, na mtu anapokea hii, na mtu anareceive hii.
Yes.
Oh my Lord Jesus, Jesus, ninaona na kuona ukiwatendea, na kuona ukiwafungua, na kuona umenituma, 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 umenituma Bwana. Hizi viteso, haya mateso, haya kamba za mateso, hizi kamba za vilio, orika mama mama, ribabozanda raba, rikila bozanda, hawatabaki kwa hilo sisi, hawatabaki kwa hiyo kaburi, watabaki kwa msimu, hawatabaki hapo, hawatabaki hapo, watafunguliwa, watatoka, watabarikiwa. Oh. Endelea.
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa.
Haleluya. Watakutamkia wewe, babako sijui ni nani, babako namjua wewe, babako namjua wewe, mamako namjua wewe,
Bwana wako namjua wewe, mume wako namjua wewe, babako namjua wewe. Watakutaja jina lako, usisahau la babako. Huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani, vile alivyokwenda amekuja na kubarikiwa. Haleluya!
Oh my Lord. Endelea. My Lord.
Yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Oh. Hauendi kwa jina la mtu mwingine.
Yes.
Hautaenda kwenu kwa jina la mtu mwingine, hautakaa kwa hiyo ndoa kwa jina la mtu mwingine, hautateseka kwa maisha kwa ajili ya mtu mwingine. Inasema maisha yako yatabarikiwa kwa sababu umempata huyu Yesu. Inatangaza leo ukafunguliwa wewe katika jina la Yesu. Kwenu ukiwa umefanikiwa katika jina la Yesu.
Yeye ajaye, yeye afunguaye biashara kwa jina la Bwana, yeye anayeolewa kwa jina la Bwana,
Yeye aliye anayezaa kwa jina la Bwana, yeye anayebarikiwa kwa jina la Bwana, yeye anayejenga kwa jina la Bwana. Oh, Yesu katende, Yesu katende, Yesu katende.
Oh, Baba, endelea.
Amen. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema,
Ah, aya. We, sio kwenu peke yake, sio kwenu peke yake.
Yes.
Utafanya watu wa kwenu watetemeke, hata wale wa kanisani, hata hao wa kanisani kwako,
Yes.
Hata hao kanisani kwako, hata hao kanisani kwako, hata hao kanisani kwako. Kama hawatapokea hii, watakushangaa wewe unayepokea. Kama hawatapokea hii, watakushangaa wewe unayepokea. Kama watasikia hii, watashangaa wewe unayesikia. Ah!
Jina la Yesu.
Kama watapokea huu ujumbe na uko nao hapa, siku utakapotoa ushuhuda, siku utakapokuja sivyo vile walivyojua, watakushangaa,
Yes. Ndio. Yes. Jina la Yesu.
watakushangaa.
Jina la Yesu.
Naitangazia mtu
Yes.
iende kwa mtu, hata kama nimekuombea, nataka uzidishiwe
Yes.
Oh my Lord, iende kwa mtu hii, iende kwa mtu hii, naituma kwa mtu hii, yule anayeamini, naituma kwake, yule anayepokea, ninaituma kwake. Watu wakamshangae kule vijijini, huko manyumbani, hata hapa Mombasa. Mama, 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 ras rika mama, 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 naituma kwa mtu hii, naituma kwa mtu hii, naituma kwa mtu, naituma kwa mtu hii, lazima ingie ndani yake, lazima ikafanye kazi. Huyu Roho wa Mungu, huyu Roho wa Bwana, lazima nimutume huyu Roho wa Bwana, namutuma kwa mtu, kwa ndoa yako, namutuma hapa kwa watoto wako, namutuma hapa huko manyumbani, namutuma hapa, namutuma hapa, namutuma hapa, afanye kazi, fanya kazi yako, fanya kazi yako, Yesu, fanya, fanya, fanya kwa jina la Yesu. Naituma kwa moto, Roho wa Bwana tena, Roho wa Bwana, Roho wa muujiza, Roho wa muujiza, Roho wa muujiza, Roho wa muujiza.
Jina la Yesu.
Wewe naituma kwa mtu, lazima naituma kwa mtu, Roho wa muujiza, Roho wa muujiza. Kuna vitu vingi unatamani kutendewa, kuna muujiza mingi umetamani kutendewa. Leo ni siku yako ambayo ulikuwa umefungwa. Leo ni siku yako ambayo ulikuwa umefungwa. Ndio maana ninasema naituma kwa mtu yeye, naituma kwa mtu yeye, naituma kwa mtu yeye, Roho wa miujiza, naituma kwa Bwana, naituma kwa nyumba yako, naituma kwa maisha yako. Lazima vitu vitendeke, lazima vitu vitendeke, mambo yako yatendeke, maombi yako yajibiwe, maombi yako yajibiwe, maombi yako yajibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maombi yako yajibiwe, kilio chako kijibiwe, sala yako ijibiwe. Ayayayaya, ombi lako lijibiwe, ombi lako lijibiwe, ombi lako lijibiwe, ombi lako lijibiwe. Natuma hiyo Roho, Roho wa miujiza, Roho wa matendo, Roho wa kujibu maombi, Roho wa kujibu maombi, Roho wa kujibu maombi, Roho wa kujibu maombi. Namutuma kwako, namutuma kwako, kwa nyumba yako, namutuma kwako, kwa watoto wako, namutuma kwa huyo, afike kwako, afike kwako, afike kwako, huyo Roho akutetea. Roho wa kukujibu, roho wa miujiza, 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 Roho wa miujiza. Yesu, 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 Yesu. Jibiwa, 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 umefunguliwa, jibiwa, jibiwa, jibiwa. Maisha yako pale kwa ndoa, maisha yako, watoto wako, maisha yako, vijana wako, leo jibiwa. Haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi. Uliokuwa unaomba, uliokuwa unatarajia, ninasema nimetuma huyo Roho, huyo Roho, Roho ya Mungu, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Mungu, Roho ya Bwana. Aya, anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, Roho wa maombi, anajibu kwa moto. Jibiwa, jibiwa, hapo nyumbani, hapo nyumbani, jibiwa kwa watoto wako, jibiwa kwa mume wako, jibiwa kwa ndugu zako, jibiwa kwa wazazi wako, jibiwa. Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa miujiza, Isaya, Isa, Ina, Yesu, Yesu, Roho wa maombi
Ndio Yesu.
lazima ujibiwe,
Kwa jina la Yesu.
lazima akajibiwe. Yale yaliyokuwa kilio kwako, yale yaliyokuwa yamekuwa huzuni kwako, rima mama mama, amenituma kwako, amenituma kwako. Yaliyokuwa vikwazo, amenituma kwako. Yesu atajibu, Yesu anajibu. Leo lazima watu wakombolewe, leo ni lazima watu wafunguliwe. Leo anajibu kwa utaratibu, leo anajibu. Zile shida zinakuondokea, zinakuondokea, Achia vitu, vinakuondokea, yale maroho yanakuondokea, yale madhabahu yanakuondokea, yale mateso yanakuondokea. Yesu, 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 Yesu. Fanya hivyo hivyo, fanya hivyo Baba, fanya hivyo Masia, hivyo hivyo Baba, hapo hapo, hapo hapo, fungua huyo, hapo hapo, komboa huyo, hapo hapo. Lazima ujibiwe, lazima ujibiwe, lazima ujibiwe, lazima, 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 kwa lazima, kwa lazima, kwa wachawi, sio wako, Yesu ndio wako. Anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, anainua maisha yako, huduma yako, ndoa yako, watoto wako. Jesus, Jesus.
Lazima ujibiwe. No matter. Jibiwa. Lazima ujibiwe. Yale yote yamekuwa makwazo kwako, lazima ujibiwe. Lazima ujibiwe. Muujiza ukatendeke. Ni kama baba, nguvu za Bwana ziwe ndani yako, Roho wa Mungu akakuongoze
Maisha yako na watoto wako na ndoa yako, familia yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukajibiwe yale uliyoomba miaka mingi, ukapokea yale uliyokosa miaka mingi, yale yaliyokufanya kuwa na huzuni yakabadilika, ukapata furaha. Oh my Lord, oh my Lord, my Lord, my Lord, unatenda, unatenda, Yesu unatenda, Yesu unatenda, nakuona ukitenda, nakuona ukifungua, nakuona ukibariki, nakuona Bwana unatenda. Tafuta siti. Have a seat. Oh. Usiwe na haraka na lazima ukajibiwe. Wamekuzoea vibaya, sio vile watakuona sasa, sio vile walivyokuona. Kuna vitu vinaenda kubadilika. Yes. Hayo maroho yaondoke ndani yako.
Nguvu zote za vifungo,